Sasa ni nini imefanya nikafunga hiyo link walai? Mungu wangu jameni. Wanakosea Isa heshima, sahii anatan kwa grave yake. Makosa.
Hapa kuna mabati, unaona mabati wewe? Hamjui kashmani ni nini? Unajiita mtu wa tajiri, tajiri mgani? You are a fucking hypocrite. Ka hujui mali unasema, kwani umezaliwa wapi afu unajiita mjanja? Wewe ni wa Nairobi ama wewe ni wa Kisii wewe? Eh? Ama wewe ni wa wapi wewe? Hii ni 9 to 5 pure, 9 to 5, sawa. Bahati kana chana mabati, yeye ndo anavaa mabati. Bahati ndo anavaa mabati. Sawa. Hewe.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake Diana Marua, na hii ni baada ya yeye kuachilia wimbo wake Bibi ya Tajiri, na aliweza kusample beats ya E-Sir pale, na ni kitu ambacho hakikuwafurahisha wengi kwa sababu mkijua vyema kabisa E-Sir alikuwa mwanamuziki mkali sana kwa hip hop, na kuna wale ambao wanasema kwamba Diana ni kana kwamba anashusha hadhi yake E-Sir kwa kutumia beats ya kwake kama parody vululu, na akaenda mbele na kulia na kusema kwamba eti E-Sir mahali ambapo yuko pale kaburini anajipindua, anataka kutoka kwa sababu ya kuaibishwa sana na Diana Marua. Na kuna Wakenya wengine ambao wamenamena kusema kwamba eti hii ngoma aliweza kuachilia wakati aliweka katika nyumba yao, unapata eti lizards na umbu zikakufa zote. Na kuna wengine ambao waliweza kutoa maoni tofauti na kusema kwamba eti huu wimbo mgonjwa akisikia anakufa kabisa. Na pia kuna Patelo aliweza kujitokeza na kusema kwamba eti wasanii wanafaa kujituma kwa sababu kuna watu ambao wanaingia studio na kutoa vitu ovyo ovyo pale, na alikuwa na amnyoshea kidole Diana Marua, na pia akamnyoshea anajiita bibi ya tajiri, na akamwambia kwanza anafaa alipe Harambee Stars pesa yao ambayo alisema atawapa wakati ambapo waliweza kushinda Morocco. Na pia kuna wengine ambao waliweza kumpiga mawe na kumwambia kwamba awache kujiita bibi ya tajiri kwa sababu bibi ya tajiri ni Amber Ray na yeye anafaa tu kukaa na jina yake Auntie Mado. Na pia kuna huyu actress na pia radio presenter anayefahamika kama Wilbroda aliweza kumjibu Bahati, ambapo Bahati aliweza kusema kwamba eti mtu ambaye ako na pesa, pesa hupiga kelele, na Wilbroda alienda mbele kusema kwamba pesa huwa haipigi kelele, na pia akamjibu Diana Marua kwa kujiita bibi ya tajiri, akamwambia kwamba wale ambao ni matajiri huwa hasemi, kama angalia Rachel Ruto mkewe rais, yeye huwa payuki eti ako na hela, na pia Mama Ngina Kenyatta na Margaret Kenyatta na wengineo wako na mihela, lakini wanakuanga wametulia pale chini. Wadau, wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact about Diana's new song Bibi ya Tajiri, na usisahau kusubscribe.
Leo mazee Diana B amefanya ngoma inaitwa Bibi ya Tajiri, na ngoma yenyewe kusema ukweli si mbaya vile. Si mbaya vile mazee mnataka kufanya ikae, lakini ngoma yenyewe si mzuri. Ngoma yenyewe nikisema si mbaya vile ni kwa sababu mimi ni mtu nimesikianga ngoma yenye saa ni mbaya, ni mbaya kabisa. Ile tu kusema ukweli, hii project mpya ya Diana B imeosha ile ngoma ya Zuchu inaitangwa Amanda. Tuseme tu ukweli, ukweli tu, nisijaribu kuwa na MTZ hapo akisema ati Diana B ana rap vibaya, sababu mazee hui Samanda, hiyo ni ngoma gani? Sasa Wakenya mazee, saa turudi hapa hivi kwa Diana B. Diana B, hebu tukuulize, kondom za mitumba hizo uliona wapi? Unajua mi nimejaribu kusikiza hii ngoma ya Diana B, napatia tu E-Sir respect, sababu Diana B naye mazee amechangamka na beat ya E-Sir, lakini mazee Diana B Amekuwa tu anaimba upuzi kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini amenibamba mahali jo. Unajua Diana B mazee ni kadem kanajuanga kupiga bizi kikam niko online, hiyo ni kitu yenye lazima tumpatie. Amenibamba sana jo, nimecheki jo anachokoza Dangote, nimeona mahali amerarua picha ya Dangote, alafu pia nikaona amerarua picha ya Omolo Khaligraph Jones, uanga ni very bad. Hiyo ngoma ya Diana B out of 10 unaweza ukaipatia ngapi? Mi naweza nikaipatia 6, yani just above average. Anajaribu considering si msanii, anajaribu, ameosha wasanii wengi wenye nitataja siku ingine, but anajaribu, anajaribu, si ndio? We Diana B, sasa mkiwa hapo hivyo na Bahati, unajua nyinyi mlifika mahali mazee inakaa ni kama exchange roles. Bahati avae ngodha, Diana B sasa naye apige mziki. Aidhuru uzuri sasa unajua ni the Bahatis. Unajua saa watu wakipendana mazee wanakuwa ni kitu moja. Yo, sasa si mlipe basi Harambee Stars.
Ati mnaambia Diana wimbo yake inaweza sikizwa tu na visiwi. Eh?
God have mercy upon us.
Ati inaweza we ati naona mwingine amemwandikia hapo anamwambia hiyo wimbo yake ikisikizwa na mgonjwa, mgonjwa anakufa. Aki sisi. Eh? We nimetoka huko kwa comment section ya Diana B. Hapo hapo amepost hiyo wimbo. Hey. Zile vitu mnamwandikia hapo. Eh? Mnamwambia amefaulu kutuaibisha. Na ni ukweli. Ni ukweli. Diana umefaulu kutuaibisha. Eh? Ati sasa mnamwambia ni kama ako related na nini? Ye ni ako related na Simple Boy. We! Bibi ya tajiri. Umeona Wakenya chenye wanasema. Hukufanya poa. Hukufanya poa. Nadhani majirani hawajaiona. Comment section. Hebu jaribu ingia kwa comment section yake uone. Jaribu kuingia kwa comment section hapo. Kwa hiyo video tu peke yake. Usome hizo comment zimeandikwa hapo.